Moja ya kitu ambacho niliripoti kipindi cha nyuma ni suala la kijana Ngosha ambaye anapiga mitikasi zake stendi kuu ya mabasi. Kumbuka tu miezi miwili iliyopita alichomwa kisu stendi kubwa na kijana mwingine ambaye alikuwa anajulikana kama Kunguru, lakini Ngosha alifanikiwa kupona, alipelekwa ICU, hali yake ikawa ni mbaya zaidi, lakini pia madokta wakapambana huku na kule, akatibiwa vizuri, na leo na exclusive naye kutuambia kisa na mkasa ilikuwaje tukio kama lile la kuchomwa visu zaidi ya 10, lakini kitu kingine pia katika ile hali pia alikutana na magumu gani. Karibu sana, hii ni Kiswahili TV, mimi naitwa Deco B. Tunatokea makao makuu ya hip hop asili, jiji la matajiri, madini na utalii. Karibu sana. Ngosha, kwanza pole kwa matatizo yote yale.
Asante brother.
Ulipigwa visu vingapi?
Pigo 13 baba.
Cha kwanza kabisa uliniambia kilikuwa cha shingo eh?
Hii hapa. Hii hapa. Yaani tunaongea kitu live. Kwamba ni hapa, si unaona baba? Hapa. Unaona kwa macho yako. Huyu ndio mshipa mkuu wa fahamu. Ndio kinifanya nikalala ICU. Siku ngapi? 2. Ndio nikapelekwa majeruhi. Hii. Sababu hii ni mshipa ambao roho ndio umeshika.
Hapo ndo palikuwa na tatizo kubwa zaidi.
Damu inavuja kama mvua, bomba la maji, tena bomba la maji yenyewe yani ile kubwa.
Aisee, pole. Visu vingine vilikuwa ni vya wapi?
Vizuri kwanza. Ngoja.
Usivue, usivue, usivue.
Naona nafungua tu kidogo. Kuna hii hapa babangu. Sio 1 2 3 4 5 6. Unaona? Achana hapa kwanza kwenye sehemu kubwa kama hii. Unaona hii sehemu kubwa? Hii achana nayo. Mpaka huko. Mpaka kifuani hapo. Unaona hapa? Hapa kuna visu vinne. Hapa tu kwenye kifua. Kwenye kifua hapa. Unaona hii? Hii kidogo hii. Hapa chini penyewe panapo. 13.
13.
Hapa tumboni ndo palionyesha kila kitu cha ndani ya mwili wangu. Hadi maini.
Utumbo ulitoka nje.
Ukitoka huyu hapa si ndo alikuwepo, muulize. Alikuwepo hata siku mimi nagombana na yule mtu.
Tukio nzima lilikuwa kuwaje mpaka ukachomwa kisu?
Yaani mimi sikiliza, mimi sio ugomvi kwamba eti unanihusu. Sio ugomvi unanihusu mimi. Ni ugomvi wa baba, mimi nimetoka ndani mule. Ndo nimeenda kuchukua buku langu pale, nikaenda kudai. Nikaja hapa nikafika hapa, unaona hapa 7-Eleven. Nilipofika 7-Eleven nikakuta kunguru ana simu ya Speedo, afu kashatupa line hata zijulikani ziko wapi na simu anayo yeye. Kiza 400 anamdai Speedo. Mimi nikamwambia aje kunguru, Speedo nakupa hela yako hiyo 400, haendi popote kama mmezugumiana hiyo 400. Oh, hiyo ndio kilichotokea hicho babangu. Hamna kingine. Ndio hivyo.
Mkaanza kupigana.
Akaniambia wewe na kingine kuhusu nini? Nikamwambia aje huyo Speedo ni rafiki yangu. Kwa hiyo wewe wewe. Nikamwambia yeye iko lolote kisa Speedo, lakini ndio hivyo babangu. Ndio akatokea haya majanga. Sasa mimi ningekuwa na kisu nisingekubali hivyo, lakini basi ndio Mungu alipanga hivyo. Hey.
Vile visu 13 ulivyokuwa unachomwa ulikuwa umesimama tu au mlikuwa mnapigana?
Yaani mimi nilikuwa napiga ngumi, kumbe mtu ana kisu kakiweka, anapiga kakiweka hivi. Unaona?
Kaficha huku.
Kakiweka kwenye mikono hivi. Yaani anapiga ngumi kama ngumi.
Kalikuwa ni kakisu kadogo.
Yaani unakuwa ukiwa tuseme mimi boxer nachagua sehemu pa kupiga, lakini nikiwa na kisu kama boxer nikikupiga hata kwenye goti baba, si unaumia?
Okay, alificha kisu kwenye ngumi.
Kisu ndio kama ilivyokuwa hivyo. Yaani mimi napiga kisu, mimi napiga ngumi, yeye anapiga kisu. Kwa hiyo yani mimi mwenyewe nilikuwa nimezinguka chaka yangu, siwezi kudanganya. Siku hiyo kweli nilikuwa nimetoka matejoni nimezinguka. Shakunywa kidogo. Hata kujua na kisu mpaka visu vyote nimekuja kujua cha mwisho cha tumboni, naona utumbo, damu, nguo yote imejaa damu. Ndio nashtuka.
Kwa baada
Kabla ya kushtuka na damu sijajua na kisu. Hiyo ganzi niliyokuwa nayo. Kwa hiyo nimekuja kujua na kisu nishachoma visu vyote hivyo. Kwa hiyo mara hiyo yote nilikuwa napigana nako Fobeto. Unajua nako Fobeto.
Tulikuja mochwari tukakukosa. Taarifa mwanzo zilienea kabisa kuwa umefariki. Baadaye kabisa tukaja ICU tukaambiwa upo ICU. Ulifika fikaje hospitali?
Hospitali kuna ndugu zangu hapa walipoona nimepata matatizo kama hayo, wakanichukua wakaniweka kwenye bajaji. Waliponiambia kwanza sikuwa ninajielewa baba. Yaani mimi nilikuja kusimuliwa na Ashi huyu. Ash B kama namjua huyu hapa master. Alikuja nisimulia kwamba ulianzia Kaloleni, tumekuweka kwenye bajaji, tukakupeleka Kaloleni, Kaloleni wakaita nini? Ambulance. Ambulance wakanichukua wakanipeleka Montemero. Montemero ndo nikaanzia ICU, ndo nikapelekwa ile sehemu ya majeruhi ipo nikuta baba. Ila ICU nimekaa siku mbili kabla sijapelekwa kule.
Siku mbili ICU bila ufahamu, uko bila kujitambua.
Bila kujua ICU yani maana ya ICU kule, yani unatafuta roho yako kama iko hai au iko hai. Wakikuona iko hai ndo wanakupeleka kule nako kwenye majeruhi. Ila kama ukikaa ICU maana yake yani wewe haijulikani roho yako ni nzima au nimekufa baba. Au ICU nikaa siku mbili.
Siku mbili ICU. Niambie ulivyoamka siku ya tatu pale ICU, ulikuwa na kumbukumbu ya jambo lolote lililokutokea nyuma?
Pale ICU niliposimama tu hivi ndi wakani wale madokta waliponiona tu nimekuwa kabla ya yote wakanitoa pale. Wakanipeleka sehemu ya madokta wa majeraha. Kwa hiyo huyu jamaa ndo akaja huyu na jopo lake lote, hadi askari alikuja na huyu askari aliyenipeleka kuchukua nini ile PF3, huyu akaja naye askari hadi na hela ya madawa, huyu ndo amekuja nayo.
Ndio.
Huyu na Jose ndo amekuja na hela ya madawa. Kwa hiyo amekuja yani, baada ya pale ndo akaanza kuniambia Ngosha ni vipi poa. Nikamwambia vipi? Akaniambia yeye sasa kunguru, yani kwanza alichoniambia yule mtumio amekamatwa. Kakamatiwa sio wapi kule karibu na Karatu. Kaambia akasema kunguru si huyu ndo akanieleza kila kitu, sema nisiongee hapa ila kila kitu huyu ndo alinihabarisha kila kitu.
Zile siku mbili ukiwa ICU umelala bila kujitambua, ulikuwa katika dunia gani?
ICU yani pale sasa sare yangu ndo vichekesho. Mle ndani nimekaa. Baada kabla hata ya kujitambua niko sehemu gani pale, yani nilikuwa naona vivuli vya watu chale yangu. Vivuli vya watu, sioni mtu. Naona kama hata sauti ya watu wanaongea lakini sisikii. Naona tu kama picha picha, yani picha yenyewe picha sio hiyo ambayo ionekana.
Huenda ulikuwa kuzimu, ulikuwa mbinguni.
Sasa pale sasa kwa pale niseme mbinguni tu. Ni mbinguni nimerudi mteule. Ngoja nimerudi kwa mbinguni baba wangu. Sema nikarudi. Yaani kama Yesu. Nimerudi nikaenda kwa baba kidogo.
Ngosha.
Kwenda kutalii.
Ili tukio nzima la wewe kuchomwa visu 13, Mungu amekusaidia, umerudi hai, maisha yanaendelea. Wewe ni sasa ulipishana na kifo, kwa sababu kwenda ICU ni watu wachache sana wanatokaga pale, na sisi tulivyokuja ICU tuliambiwa huyu hali yake sio nzuri, jambo lolote linaweza likatokea.
Kifo kweli. Anarudi Sio nzuri. Niliambiwa.
Hili swala umejifunza nini kutoka kwenye tukio nzima?
Sasa hapa cha yangu nilichojifunza. Kwa sababu kwanza ile tukio liangalia picha yake kwamba mimi nilimkuta mtu, yani sio kwamba mimi na wewe tumeshikana hivi tunakoseana sisi wawili. Yani kitu ambacho watu walikuwa wanakoseana. Yani mimi nikaingilia. Yani kama wewe rafiki yangu hivi ni nakuona unateseka kitu fulani, unajua wewe mwenyewe hujafurahi kuona unateseka pale, ndio maana ukaja mpaka kule. Ndio kama hiyo hivyo nitokea. Kwa hiyo inamaanisha hata yule rafiki yeye msaidia aje anisaidia kile chochote, atakuja kuniona tu. Yaani yeye basi.
Umejifunza nini?
Hajahangaika na mimi. Inamaanisha fanya mambo yako
Kutokuingilia gomvi za watu.
za watu. Yaani sema ndio hivyo, yani huwezi jua kuingilia inakuta, yani sababu mimi ni binadamu, mimi siwezi kuona binadamu kama wewe hapo unateseka, hapo mimi nikakaa tu hivi hata kuongea basi.
Ongea, lakini ndio hivyo tokea baba hivyo kwamba ni binadamu alikuwa anaonewa, kumbe yule mtu mwenyewe amejipanga kwa ajili ya yule binadamu. Sema mimi sasa ni kama kafara baba, ni kama kafara. Yule mtu hajaguswa aliyekuwa mhusika ile kitu, ila mimi kama kafara. Sasa
Unawaambia nini vijana wengine sasa ambao wanapigana kwa kutumia visu, wanachomana visu?
jana yani
Una ujumbe gani wa kuwaambia?
visu. Unajua baba yangu mimi siwezi kuambia mambo ya visu. Na pia visu ni hivi, kama mimi nimeumia hivi. Yaani ni mambo ya hatari. Ndio kama hivyo yaliyotokea jana kwa nani? Kwa Dangote wa Kichina yule pale. Amekufa yeye yangu. Sasa alikuwa anapiga watu visu viwili tu anakufa mtu. Inamaanisha ni hatari na serikali haitaki mtu kae na kisu kwa ajili ya kumuumiza binadamu wenzako. Hata mimi mwenyewe serikali yangu mimi napenda kweli kukaa na visu. Sio uongo. Ashi, ambie mimi nakaaga na nini? Kubwa baba siwezi kuongea mambo mengi kuhusu visu. Visu nishaenda nishakaa jela miaka 7 kisa visu hivi hivi. Inamaanisha yani mtu yani anakuja kama kunigomesha. Sababu mimi nishaacha sasa hivi mambo ya vitu kama hivyo. Sitaki. Sababu ni kesi, unakaa miaka 7 jela yangu jela alafu bado unakuja kwa wewe. Ndio maana watu wanaojua mimi shakaa jela kisa visu ndio anakuja kutafuta idea yake kisa hivyo. Ila mimi siko vivyo. Mimi nakuja tu kama mimi. Nakwambia baba achana hiyo kitu sasa hivi. Yaani mimi kwanza nilikuja sikutaka wagombane yeye na Speedo. Sio kwamba nilikuwa na lengo baya. Ashi, sikuwa na lengo baya wala.
Okay, Ngosha.
Hey.
We ni kabila gani?
Mimi Msukuma babangu.
Mtu wa Mwanza.
Mwanza Rock City.
Rock City hapa Arusha mjini, stendi ya mabasi unapiga debe, sio?
Piga debe OG.
Okay, mbali na hizi issue zingine pia unajihusisha na nini kitu kingine?
Ni muziki babangu. Yaani mimi napenda mpira na muziki. Yaani ukiniweka mpira
Kwenye mpira wachezaji gani unawakubali?
hapa kwenye mpira yani hapa moja tu Lionel.
Messi.
Basi ndo mguu wake kama wangu.
Kwenye mziki
Ana mguu muziki. Muziki najikubali mimi kama mimi mteule. Kwenye muziki naitwa mteule, sio Ngosha. Ngosha anaitwa stand.
wewe ni mteule.
Hey, ndo jina langu.
Unafanya mziki wa aina gani?
Muziki. Mimi mwana yani
Ngosha, okay. Wewe umesema pia ni mwanamuziki.
mwanamuziki hapo mcheza mpira mbaya.
Okay. Hebu tufanyie ka kitu basi kwenye mziki wako, unaimba wimbo wa aina gani?
Kama Lionel Messi. Sababu mimi nache.
Ni mistari au nini?
Yo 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 yo.
Maana najua Arusha mnachana sana.
Yaani ukita ngoja ni hip hop lakini ila Arusha sasa nataka niibadilishe kama mteule.
Hebu tuchanie kidogo.
Nataka niimbe Kisukuma.
Twenzetu.
Ah! Lino lyako nani mwanike? Haya ya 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 ya. Uliowiza gete malaika. Haya ya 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 ya. Lina lyako linanike mama. Haya ya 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 ya. Uliowiza gete malaika. Haya ya ya. Ah, soko baby, soko dari, nagotogirwe, sunyaga nkoi nagotore, nagogotwale goba mirembe, bagakomane numa yogwe. Kisukuma hicho, tuachane nacho.
Hiyo ina maana gani?
Aya, jina lako yani wamuuliza mtoto mzuri jina lake nani?
Ulikuwa unamwimbia mwanamke. Mistari ya Kiswahili kidogo michano, we ni mteule unajua.
Jina lako we nani baby? Haya ya ya ya. We ni mzuri kama malaika. Haya ya ya. Oyo, jina lako we nani baby yo? Haya ya ya. Ah, come baby. Kuja baby. Kuja mama. Nakupenda. Kubali mpenzi nikuoe. Nitakupeleka kwa Mirembe akakuone na mama kweji akujue. Kisukuma.
Hatari sana. Michano ya hip hop.
Hip hop nayo kibao. Hip hop sasa nazo yani hip hop ndo msipende. Yo jo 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 jo. Jo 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 na jaza jaza maujanja kunga acha hiyo. Hiyo hiyo acha nayo. Yo yo ndo kwanza leo niko na mashabiki mteule baba, mimi ni komando na Isaka ndo maana napiga ndondo zaidi ya Rose Muhando. Mimi sitaki utoto pale mimi nilipo ndipo amani ilipo, ndipo amani ilipo. Yeah, yeah, ndipo amani ilipo yo.
Hapo lipo ndipo amani lipo. Huyo ni Ngosha, mshikaji mmoja ambaye pia Anasema yeye anamkubali sana Lionel Messi, lakini mitikasi zake anapiga stendi kuu ya mabasi Arusha mjini.
Mteule yo.
Lakini kitu kingine kwenye mziki anakuambia anajulikana kama Mteule.
Rock City.
Huyu mshikaji bana alichomwa visu kama 13 miezi kama mwezi mmoja na nusu uliopita. Niliripoti ili tukio kwa Kiswahili TV, lakini Jame bless, Mungu ni mwema, kamrudishia uhai wake. Last time kabisa mshikaji ilisemekana amekufa, kuipelekwa mpaka ICU na vitu vingine kama hivyo, lakini nao kama unavyomuona amerudi uraiani, pia yuko fresh. Lakini kitu ambacho alikuwa anaongelea pia kwa washikaji wengine ambao wanatumia sana visu ni kuto kufight kwa kutumia visu, kuepuka ugomvi, mabeto mabeto. Arusha, Arusha bila visu inawezekana.
Kimbia.
Hii ni Kiswahili TV, jina langu mimi naitwa Deco B. Tunatokea makao makuu ya hip hop, City the finest, jiji la matajiri, Tanzanite na utalii. See you.